Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde. Tuko hapa na Mange Kimambi na Diamond Platnumz. Mange Kimambi bana ameamua kumchana Diamond Platnumz baada ya jana si Diamond Platnumz bana kuposti kwenye Instagram, kwenye Insta story pale lisiti ya wasanii wenye ushawishi kutoka bara la Afrika, yani wenye ushawishi mkubwa duniani, Diamond akiwa ni namba 4 bana. Baada ya kuposti posti hiyo bana, Diamond aliandika ujumbe ambao Mange Kimambi ndo kaja na kumshushua na kumpa vya rohoni. Diamond alisema kwamba, tunanukuu kutoka kwa Mange Kimambi, Diamond amesema ikitokea amekufa bendera ya Tanzania haitakuwepo hapo kwenye top 10, haitakuwepo kwenye namba 10, yani haitakuwepo kwenye ndani ya namba 10, labda top 100. Tatizo la Diamond ndo hili. Aliweka emoji za kushangaa afu akaanza kwa kusema kwamba tatizo la Diamond ndo hili, kujiona Mungu mtu, kujiona Mungu mtu ndo tatizo kubwa la Diamond. Mange bana anatusanua. Hatukatai unatuwakilisha vyema, ila usifikirie una maajabu sana kwenye huo mziki wako bro. Hatukatai unatuwakilisha vyema, ila usifikirie una maajabu sana kwenye mziki wako bro. Wapo watu Tanzania wanaimba zaidi yako, ila ni vile tu hawajatusua, ndio maana hatuna budi zaidi ya kusikiliza hizo ndomboro zako. Kuna watu wanaimba Tanzania ila sema tu hawajatusua, ndio maana hatuna budi kuendelea kusikiliza hizo ndomboro zako bana. Mange Kimambi bana ameamua kufunguka ya rohoni. Kuwa kuna watu wanaimba, kuna watu wanaimba bro, ndio maana hatuna budi kuendelea kusikiliza hizo ndomboro zako bro. Unaona bana, Mange Kimambi bana naona amekasirika kwa kitendo kile cha Diamond kujiona kama yeye ni Mungu mtu baada ya kuandika posti na kusema yeye ikitokea kafa yeye, ikitokea hayupo tena duniani, na hisi bendera ya Tanzania haitakuwepo tena top 10, itakuwa labda top 100. Top 100 ndio itakuwepo bana. Maneno bana ya Diamond Platnumz bana. Lakini kuna watu ambao walishusha komenti zao, walianza kuzungumza kupitia ukurasa wa Mange Kimambi. Hebu tuende tukacheki komenti hizo hapo, wanasemaje, walitoa mawazo yao, kila mtu alisema. Tuende tukasikilize komenti, tusome komenti moja baada ya nyingine. Huyu hapa alikuja akasema komenti yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema ya kwamba moji, kisha akacheka, Rayvanny na Harmonize mbona watapeperusha bendera na umesahau Royal Tour itakuwakilisha duniani. He, umesahau Royal Tour ya Mama Samia sasa itakuwakilisha duniani pia. Bwana mtu akiona anakufa uko kuchanganya mambo ya ajabu na bendera bana. Ukiona mtu anakufa huko asije kuchanganya mambo ya kufa na bendera bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema mi nahisi msanii namba 1 tumpe Harmonize. Mimi nahisi msanii namba 1 tumpe Harmonize. Pa Diamond yupo sahihi japo kuna punda zinapinga bana. Diamond yupo sahihi japo kuna punda zinapinga, lakini we naye utakuwa akili huna. Lakini alikuja akaambiwa we naye utakuwa akili huna bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za moto fire. Kwa sasa hakuna msanii anaweza kuwa hapo. Nadhani wabariki wafanye mziki kweli. Kama nawakilisha kufanya mziki itachukua miaka 10 mpaka 15 kuwa hapo. Kwa sasa huyu alikubali kuwa hakuna msanii anaweza kuwa hapo. Wape baraka zako Diamond Platnumz. Kwa sasa inaweza kuchukua miaka 10 au 15. Lakini huyu hapa alikuja akasema Diamond Platnumz ameongea ukweli mtupu. Diamond Platnumz ameongea ukweli mtupu. Lakini huyu hapa, huyo ni punga. Huyo ni punga kabisa. Labda hiyo bendera anaionaje ni ya Tanganyika Kigoma? Huyo ni punga kabisa. Hiyo bendera anaionaje ni ya Tanganyika Kigoma? Like Tanganyika. Lakini huyu hapa, ukifa wewe kuna Konde Boy, kwa hiyo usiwaze. Ukifa wewe kuna Konde Boy, kwa hiyo usiwaze. Hapo ingekuwa sasa katika mambo ya dini. Hapo sasa ingekuwa ni katika mambo ya dini, mbona ingekuwa raha sana, but mitazamo wangu tu. But ni mtazamo wangu. Sema Marioo je, huo moto wake Auelewi labda Marioo je, huo moto wake uelewi? Huyu naye kujikuta, huyu naye kujikuta. Lakini huyu hapa alikuja akaweka akasema kwamba ulikuwa Kanumba, alikufa, lakini huyu hapa alisema alikufa Kanumba yeye nani? Alikufa Kanumba yeye nani? Walikufa mitume wa dini zipo, walikufa mitume na dini zipo. Wachungaji wanapiga noti, mashehe wazidi kuwa waganga tu, eh? Alikufa Kanumba yeye nani? Walikufa mitume, dini zipo. Wachungaji wanapiga noti, mashehe wazidi kuwa waganga. Da, Jakaya wewe, Jakaya wewe, eh? Lakini huyu hapa, tunachojua sisi Kajala anatuwakilisha vyema. Tunachojua sisi Kajala anatuwakilisha vyema. Msanii mwingine ndo hayupo lakini kama angekuwepo basi angeonekana, na akifa Mondi nchi haina mwana mwakilishi bana. Msanii mwingine hayupo, kama angekuwepo angeonekana. Akifa Mondi, hakuna wa kutuwakilisha. Lakini ukamweka Davido namba 4 vyema, lakini ukamweka Davido namba 4 vyema, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mziki umetawaliwa na wa Nigeria, mziki umetawaliwa na wa Nigeria. Jambo kubwa sana hili. Msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na Mange alichokizungumza. Je, kweli Diamond anajifanya Mungu mtu au la hasha? Lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, itakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.